Mimi nilikuwa na mwenyekiti wa kijiji cha Amani ambayo mwenye silaha kama bunduki. Mimi nilikuwa nimebeba mkuki. Wakati yule simba amejikita kwenye nyasi ndefu aina ya masiru, mtu anayesema masiru anayeyafahamu na yafahamu. Wakati ya mambo yeye anapiga kelele, mwenyekiti akasema, jamani, wenye maumbo sogeeni. Mimi nikawa jirani na mwenyekiti, naposogea mwenyekiti na mimi nasogea, naposogea mwenyekiti na mimi nasogea. Kwangu mwenyekiti aliangalia mara tatu. Awamu ya kwanza naangalia mimi niko jirani, akasogea. Awamu ya pili akaangalia mimi niko jirani, akasogea na mimi nasogea. Alivyo awamu ya tatu ya mwisho aliniangalia kwangu kama niko jirani na mkuki wangu nimeshika, anajiandaa, mimi niko kwake kama hatua mbili. Alivyofyatua lile risasi, kumbe yule mjamaa alikuwa alivyosikia vile anasema sogeni, ndio kumbe akawa anamnyemelea kwa yule aliyefanya anayeongelea kwamba kumbe adui anayenionyesha mimi ni huyu. Kwa hiyo alivyofyatua lile risasi, risasi ile ilifikia kama mazingira naona ya mgongoni. Yule mdudu ikaja kama giza tu kidogo pap, nikashangaa mwenzangu yuko chini ananiambia bwana piga mkuki, ndo limeshamshika. Kwa kweli pale kuchoma haraka haraka ikawa inashindikana, lisije likakata mkuki, nikamwacha kwanza. Akawa amemshika amemshona, anataka mshike, ila cha kushukuru alikita mikono hivi ili lisimjeruhi. Sasa namna kuchoma pale nikawa namlia target kwanza, nitachomeje? Nikikata fimbo hii ya mkuki basi na hapa na mimi wote tutapotea. Nikajua kwamba hapa likianza kujeruhi mkono mimi ndo napata nafasi ya kumchoma. Nilivyoanza kung'ata, nilivyonitishia, nikakuta sitikishiki, nasogea, nikaanza kujeruhi mkono wa kushoto, ndio nikapata nafasi ya kuchoma, nikampiga hapa. Mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kwenye kombe hili hapa. Nilivyomchoma linamvuta miguu miwili na mnyanyua, linang'ata mkono huu, mimi natikisa ule mkuki nazamisha. Nilivyoona tayari mkuki ule uchungu umeshampata, liliamua kutulia, linaunguruma sasa, linaangalia kwangu, kung'ata kule limeacha. Ndipo pale nikachomoa ule mkuki, kwa sababu lianza kushambulia mkono wa kulia, ule ulishambuliwa kidogo, likaacha. Nikachoma mkuki wa jichoni. Nilivyotikisa mkuki wa jichoni, likageuka hivi, nikachomoa nikapiga kwenye koromeo, ule ndo nilikandamiza moja kwa moja mpaka unazama kiasi fulani, imebaki kipisi cha fimbo cha mkuki. Nikakuta lisije likanivuta, nikajua kwamba hapo, nikakuta mahali ya makanyago lilivyombeba limeshusha, ndio limekanyagia ile mikono, yale makanyago yako hivi, limekanyaga hivi, nimeshuka, linaunguruma kunguruma, nashindwa, nikadondokea huku, nikaliachia ile fimbo, lakini ile fimbo liling'oa likamtupia yule lililokuwa na mjedi pale pale, likatoka, ndio lienda kama hatua kadhaa, likawa linaunguruma, ndo linakufa. Ila kwa hiyo mimi ndio niliokuwa nimemsaidia mwenzangu, niliyofunga hesabu, lakini bila mimi tulikuwa watu kama 22, wote walipotea, walikuwa wanakuja kuona maiti ya simba. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu ndio alionipa ujasiri, nikajitahidi kumwokoa mwenzangu. Nasema kama mwenzangu anakufa basi tufe wote, kama anamwaga mboga mimi namwaga ugali. Ilikuwa pale ni unyama kwa unyama.